Karibu e mwanafunzi, jungu kuu tupakue. Mwite hapa wako mwenzi, uzembe mtupilie. Kusomeshwa ni upanzi, sasa na tupalilie. Kiswahili kitukuzwe, tang'arisha zo alama. Hujambo mwanafunzi, karibu kwa somo la leo na gwiji mwenyewe. Andamana nami hadi mwisho wa kipindi. Ni mimi mwalimu wako, Mwalimu Philomenah.
Tuangazie mada ambazo tutapitia katika kazi hii kwa leo, ambapo tutaangalia maana ya sauti, ala za kutamkia, aina mbili kuu za sauti za Kiswahili, kisha tutaangazia uainishaji wa sauti. Tuanze na maana ya sauti. Je, mwanafunzi, unakumbuka kwamba sauti ni kitamkwa katika neno? Yaani, vipengele ambavyo vinaungana kuunda neno ndivyo tunavyoviita sauti. Tunapiga mfano wa sauti kama vile ma, ma katika neno mama, fa, fa katika neno faa. Kwa hiyo ni vizuri kujua kwamba sauti ni kitamkwa katika neno. Kila wakati mwanafunzi unapoletewa swali kujibia kuhusu sauti, kumbuka kuziandika sauti kwa herufi ndogo. Tena ni lazima sauti ziwekewe mishazari, zile alama ambazo zinalazwa kando ya sauti. Usipofanya vile mwanafunzi, ile itakuwa ni herufi na wala si sauti. Ni vizuri utambue kwamba sauti ni mojawapo ya vipashio vya lugha. Kwa maana vipashio vya lugha ni vinne, ambapo tuna sauti, silabi, neno, kisha sentensi. Ikumbukwe kwamba sauti zinaungana pamoja kuunda silabi. Kisha silabi huwekwa pamoja kuunda neno. Neno huwekwa pamoja na neno lingine au hata na maneno mengine ili kuunda sentensi. Kwa mfano, sauti ma na sauti a ukiziweka pamoja zitaunda silabi ma. Silabi ma ukiongeza silabi ma ya pili pamoja zitaunda neno ambalo ni mama. Neno mama likiambatanishwa na neno lingine kama vile amefika, utaunda sentensi kwa hayo maneno mawili isemayo mama amefika.
Asante, asante, asante sana mwanafunzi kwa kuandamana nami tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi hapa tunapotamatisha. Ni vyema kubonyeza like iwapo umependezwa na kazi hii. Vilevile unaweza kutoa maoni yako au ukatuma maswali kuhusu yaliyomo kwa mtandao wetu. Je, wajua? Akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki.
Msambazie mwenzako kazi hii ili umfae kwa yake dhiki. Bila shaka utakuwa umemfaa, utakuwa rafiki yake wa dhati. Bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili tupikapo uwe wa kwanza kupakuliwa. Waama afikaye kisimani mapema hunywa maji maenge. Hadi wakati mwingine, ni mimi mwalimu wako, Mwalimu Philomenah, nikisema kwa heri.